Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ayuha al-aba wal ummahat, basi enyi wakina baba na kina mama, wa ana aidan, na mimi pia, waqaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liaqra sirati nabii sallallahu alayhi wasallam, ili nipate kuwasomea historia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faastamir, basi ninaendelea. Wa fi hadhihi sanati, na katika mwaka huo huo wa 10, qadima ilaihi, ulifika kwake yeye, wafdu min nasara najrani, ujumbe kutoka kwa manasara Najrani, wa aslamu, na wakasilimu. Wa fiha, na katika mwaka huo huo, tuwufiyat sayyidat Khadijata, alifariki bibi Khadija, wa ammuhu, na ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Talib, mzee Abi Talib. Watazawaja Saudatun, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwoa bibi Sauda, wa dakhala biha, na akaingia naye. Wa aqada ala Aisha, na akafunga ndoa na bibi Aisha, wa lam yudkhil biha, na hakuingia naye. Wa baada wafatu ammihi, na baada kufa kwa ami yake, lishtadda alayhi, ilizidi juu yake adha Quraish, maudhi ya Maqureish. Fahajara ila Taifa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia Taif. Wa qasada Bani Thaqif, na alikusudia kuelekea katika kabila la Bani Thaqif. Fa aqama bainahum, basi akakaa kati yao shahran, mwezi, yad'uuhum, akiwalingania wao. Walam yujibuhu, basi hawakumjibu yeye. Waadhauhu, na wakamfanyia maudhi. Waramauhu bilhijarati, na akamtupia mawe. Farajaa ila Makkah, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejea katika mji wa Makkah. Wa fi sanati alhadiyati ashara, na katika mwaka wa 11, akramahu Allah, alimkirimu Mwenyezi Mungu bil Isra, kwa safari ya Isra, wal Mi'raj, na safari ya Mi'raj. Wa fihi, na katika safari hizo, furidhat as-salat al-khams, zilifaradhishwa sala tano. Wa fi hadhihi sanati, na katika mwaka huo huo, sara yakhruju, akawa anatoka, ila alqabaila, kuelekea kwenye makabila, yad'uuhum, akiwalingania wao, ila alislam, kwenye dini ya Uislamu. Faamanu bihi, basi wakamwamini yeye, sittatun, watu sita, min arab almadinati, katika Waarabu wa Madina. Wa fi sanati thaniyati ashara, na katika mwaka wa 12, qadima alayhi, walifika juu yake, 12 rajulan, wanaume 12, min arab almadinati, katika Waarabu wa Madina. Faamanu bihi, basi wakamwamini yeye, warajau ila almadinati, na wakarejea katika mji wa Madina. Fantashara alislam, basi ukaenea Uislam, fiha, katika mji huo. Wa fi sanati thalithati ashara, katika mwaka 13, wafada alaihi, ulifika kwake yeye, 73 rajulan, ujumbe wa watu 73, wa mraatani, na wanawake wawili, min arabi almadinati, katika Waarabu wa Madina. Faamanu bihi, basi wakaamini yeye, warajau ila almadinati, na wakarejea katika mji wa Madina. Faasdada alislam, basi ukazidi Uislam, intisharan, kuenea, fiha, katika mji huo. Wa fi hadhihi sanati, na katika mwaka huo huo, amara ashabahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha maswahaba zake, bilhijrati ila almadinati, wa kuhamia katika mji wa Madina. Walamma balagha Quraishan dhalika, na zama lilipofika jambo hilo kwa Makureishi, azamu ala qatli nabii sallallahu alayhi wasallam, waliazimia juu ya kumuua Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake. Faamarahu Allah, basi akamamrisha Mwenyezi Mungu, bilhijrati, kwa kuhama. Waqad ittafat Quraish, na hakika walizingira Makuraish, haula darihi, pembezoni mwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lailata hijratihi, usiku wa kuhama kwake. Fakharaja an-nabii sallallahu alaihi wasallam, basi akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaihim, juu yao, baada an alqa Allahu, baada ya kuwateremshia Mwenyezi Mungu, alaihim an-naum, Juu yao usingizi. Wasara maa Abi Bakar Siddiq, na akaenda pamoja na Abi Bakar Siddiq ila ghar Thawr, mpaka kwenye panga la Thawr. Waqtabaa fihi, na hakika walijificha ndani ya pango hilo thalatha layalin, siku tatu. Thumma sara, kisha akaenda fil yawmi thalith, katika siku hiyo ya tatu, hatta wasala Quba, mpaka akafika katika mji wa Quba. Fil yawmi thani, katika siku ya Jumatatu, min Rabi' al-awwal, katika mfungo sita. Famakatha sallallahu alayhi wasallam, basi akakaa Mtume sallallahu alayhi wasallam biqubaa, katika mji wa Quba, 22 lailatan, siku 22. Bana fi athnaiha, akijenga katika muda huo Masjid Qubaa, msikiti wa Quba. Thumma intaqala ila almadinati, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea katika mji wa Madina. Waqad adrakathu aljum'atu, na hakika ilimdirika aljumaa fi tariqi, njiani. Fasallaha, basi akaiswali hiyo swala ya Jumaa. Wa hiya awwalu jum'atin, nayo ndio ilikuwa Ijumaa ya kwanza. Wa khutbatuha, na khutba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwal khutbatin, ndio khutba ya kwanza fi islam, katika dini ya Uislamu. Walamma aqbala, na zama alipofika, nahwa almadinati, upande wa Madina, kharaja an-nasu, walitoka watu, lilmulaqatihi, kwa ajili ya kumpokea yeye, farahina biqudumihi, wakishangilia kwa kufika kwake. Waqad nazala ala Abi Ayyub al-Ansari, na hakika alifika kwa Abi Ayyub al-Ansari. Walamma istaqarra, na zama alipotulizana, arsala fi talibin, walitaka katika kuwafuata, takhallafa min ahlihi, waliamwacha katika watu wake. Fawasalu maa Abdullah ibn Abi Bakar, basi akafika pamoja na Abdullah ibn Abi Bakar. Wamanaa mushriku Makkata, na waliwazuia washirikina wa Makka, baadhi almustadhifina bama. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yad'u lahum fi salati, akiwaombea katika kuswali. Wa hadha aslu alqunuti, nayo ndiyo asili ya dua ya kunuti. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.